Mungu Mfalme Zumaridi.
Kipindi hajamjua Mungu wa Zumaridi alivyokuwa, na sasa hivi muangalie zaidi alivyo hapo, alafu angalie na picha hizi, tutajua Zumaridi anakomboa.
Mimi jina langu nilopewa na babangu na mamangu baada ya kuzaliwa, walikuwa wananiita Ramadhani Aweso, lakini kwa kawaida nyumbani kwetu lazima upewe majina mawili matatu, hayo ni mengineo. Lingine nkaja nikapata jina la Ashirafu ambalo ndo analitambua tuseme Mwanza nzima hii, kila sehemu ukiulizia fundi Ashirafu utanikuta nipo, na watakupeleka mahali nilipo napofanyia kazi zangu. Jina lingine ambalo
Mnapeana picha, sio mnakaa nayo tu, unampa mwenzio.
nilipewa kwa sababu mimi ni fundi wa gereji, nafanya kazi za kunyoosha magari yaliyogongwa na kuyapaka rangi. Hizo ndio shughuli zangu. Kwa hiyo nimefanya kazi kwenye makampuni mbalimbali nikiwa niko Handeni mkoani kwetu Tanga. Kwa sababu mimi kwanza katika maisha yangu sijawahi kusimama mbele ya halaiki ya watu namna hii. Kwa sababu kwa sisi ambao tunafanya vitu fulani huwa hatupendi kuonekana, yani aibu aibu sisi kwetu kwanza ilikuwa hatupendi kuonekana mbele za watu na mimi mpaka najishangaa mimi ni nani kusimama, lakini najua yeye kanitendea haya. Mwaka wangu niliozaliwa ni tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 1979. Na baada ya kuzaliwa wazazi wetu walikuwa na maisha ya hali ya chini sana, akiwemo baba akiwemo mama. Hakuna ambaye alikuwa anaitambua biashara zaidi ya kilimo. Na kilimo chenyewe wakilima unaweza ukashangaa hata kwenye eka mbili tatu unapata hata gunia moja. Hivyo hivyo mnaishi maisha ya shida, yani ya shida kabisa. Sasa kitu ambacho kimesimamisha hapa cha msingi na kilichoniweka hapa ni kwa ajili ya kutangazia umma uliomo Tanzania hii na dunia nzima, hususan madawa ya kulevya. Ninapozungumza madawa ya kulevya ni mengi sana, lakini ambao nilikuwa natumia mimi nitayataja. Kwa wengine ambao mnayatumia, ila yote kiboko yao ni hapa. Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Mimi nilianza kuvuta bangi, na sio kwamba nilianza kama kuivuta bangi, yaani nilianza kutumia majani ya chai. Nilianza kutumia bado naenda shule. Sasa yale majani huwa wenyewe tunaita steam, yanakaa steam fulani, ukivuta unasikia kichwa kama vile kinayumba yumba, au unajisikia kitu fulani, shetani alivyokuwa na mtawala fulani. Kwa hiyo unakuta wewe majani yale unayafananisha kama ndio kilevi chako. Kakutana makundi tena, makundi akanambia bwana, majani hayafai. Cha msingi ni jani hili hapa, ambayo ni majani matatu, bangi. Niko darasa la 3. Navuta bangi, yani uniambii kitu. Nimeivuta bangi hiyo niko shuleni. Yani mimi mwalimu wangu kwanza, mimi nilikuwa naenda shuleni na boshori. Nadhani maboshori mnayajua, yale makofia ya kuficha masikio. Nikifika mstarini nakaa nyuma, hapo niko bangi vibaya mno. Yani kwanza mwalimu akisema akinsonta tu kidole siendi. Yani akiniambia tu wewe toka mbele, bangi inaniambia wewe unaenda kufanya nini? Kwani wewe na yule mtofauti wake uko wapi? Yule mwalimu natabaki kuwa mwalimu, ila wewe tulia. Mimi natulia zangu. Naendelea kuivuta bangi mpaka yani hata shule yenyewe sijamaliza, nimefikia darasa la 6. Bangi naivuta tu. Kwa na marafiki zangu tu navuta nao. Kwa kwenye mitihani, nikiingia kwenye kipindi nimevuta. Nikishatoka siendi navuta. Yaani kipindi na bangi, bangi na kipindi. Nimeivuta sana kwa kweli. Yaani sijui kama kuna mtu ananifikia kuvuta bangi yani hapa, hata hapa kanisani hayupo. Kwa sababu mimi yani bangi nilikuwa naivuta kwa siku natumia hata 6,000 ya bangi tu, yani ni bajeti ya bangi. Basi nimezunguka huko na mabangi bangi yangu, watu wengine wanaonidharau wananidharau, mimi naacha tu, unajua nyinyi hamniambii kitu kwanza. Mimi na mimi na mimi na bangi zangu basi. Sema uzuri wenyewe ulikuwa sivuti watu wakiwa wananiangalia, yani nilikuwa najificha. Ila nikishakula vitu vyangu asipendi mtu anisogelee. Yaani marafiki nilikuwa nao wengi ni bangi tu.
Sababu huwezi ukawa wewe unavuta bangi afu na rafiki ambaye havuti bangi, ni kitu ambacho tofauti. Kwanza utamshawishi mpaka avute. Na bangi wanavuta watu maskini. Watu wenye hela zao huwa wanafundishwa. Unakuta vijana wengi wako mtaani wanavuta bangi maskini wale. Wale maskini wanawashawishi watoto wa matajiri kwamba hii kitu hii ukivuta baba yako, yani badala ya kumuita baba utamuita dingi, na ndivyo ilivyo. Jina la dingi aliloleta ni mvuta bangi, wala sio mtu wa kawaida, wala hajasomewa hiyo. Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Nimevuta bangi hiyo mpaka nikavuka mikoa na mikoa, hatimaye leo niko Mwanza. Lakini baada ya kufika hapo Mwanza nimepokelewa na wavuta bangi na walangada. Ni madawa ya kulevya. Huwa yanauza kwenye kapakiti kama kailiki, vichembe vitatu 3,000. Au mimi ndo alonipokea na nilikuwa nalala nao. Lakini leo inaniambia hii kitu usipige hii. Hii ukivuta hii unga hii umepotea, wewe komaa na bangi yako. Kaa najipigia tu, piga tu, napiga tu. Sasa unavyojua tena mgeni ni mgeni, hata kama angekuwaje lazima tu uwe mgeni. Basi nilijipa ujasiri kutokana na bangi ambayo nilikuwa naivuta. Tukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Na nimeishi Nyakabungo pale, hakuna baba, hakuna mama, hakuna mdogo wangu wote. Nikapangisha chumba mimi kama mimi juu ya mawe huko. Nyumba niloipangisha, mama anayeipangisha hiyo nyumba anauza bangi. Yaani magunia mchana nakaa kwangu, usiku anatoka nakaa kwake, magunia ya bangi na nalipa kodi. Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Yote ni bangi. Sasa nimehangaika maana bado hapo na asali zebu moja hivi. Naweza nikatoa ishara tu ili na hivi nafunga sala hivi. Naabudu basi. Lakini sasa nilikuwa nikisimama pale na wenzangu, mimi huwa napenda kukaa mstari wa mbele. Nyuma naona kama Mungu hayupo. Au nikikaa nyuma labda watu watasanukia huko. Sasa jamaa mbona akishavuta bangi ananuka nini? Lakini nakaa mbele ili kusudi mambo yaende, na kile kitu dakika 5 natoka zako navaa viatu. Hata kama unatumia mambo yako hakuna anayekujua, maana Mungu hayupo. Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Nimetumia sana hiyo mpaka nikapewa mavyeo vyeo huko kwenye hilo dhehebu. Yani balaa tupu, yani michango michango inaangukia kwangu. Mimi safi, twendeni tu, kile vichango siachi. Bangi nitapiga na gongo nitakunywa. Yaani vyovyote vile bali nyie msinijue. Nilitumia hiyo kitu sana kwa staili nyingi sana, na lazima nikitoka pale nikatafute pombe aina yoyote kama gongo, au nikikosa gongo basi nipige barimi hata tatu nipige, yani na hapo ndo bangi na kwenda simama. Kwa hiyo mimi najihisi burudani tu, yani mimi mtu uniambii kitu, mimi ni mimi. Kumbe sijui roho. Roho hii. Basi kufikia hapo bangi tuseme keme nitawala badala ya kuitawala mimi. Hatimaye mdogo wangu nikampigia simu nikamwambia, bwana mimi nataka unipeleke kwa ZumaridiNews. Maana hata aliniletea kuna kifaa fulani natumia pale kinaitwa compressor, kimeandikwa ZumaridiNews. Sasa kila nikisoma yale maneno, kaona mbona haya maneno ananiambia niende tu kwake nikaokolewe. Mabangi nitafuta hadi lini? Mpaka nifike na wajukuu kweli navuta tu. Ngoja tu nimpigie simu. Dogo anambia bwana kweli blaza, anambia yeye, akakata simu. Baadaye akanipigia tena simu. Hivyo unachokizungumza ni cha ukweli, unataka nikupeleke kwa ZumaridiNews? Nikamwambia mimi nataka niende na nimelikubali, nimekubali kabisa hapa nilipo nimekubali. Akaniambia basi poa, tutajipanga kesho twende saa 5, mida saa 3 ndio tumeshafika pale, uangalie mambo yako. Akasema sawa. Nikamtest kitu kimoja, ilikuwa ni mida ya jioni, nikamwambia sasa fanya kitu kimoja. Nitumie hela hapo niache matumizi nyumbani ili kesho nije huku. Yaani kumtega. Dogo akajitutumua akasema la blaza hela. Akanitumia 5,000. Alivyonitumia 5,000 ile, akasema hii sasa isinunulie bangi, ngoja niweke tu mfukoni. Asubuhi kulivyokucha nikaanza kumpigia mimi simu. Bwana dogo jitahidi twende. Akaniambia nikute ofisini kwangu. Nikatoka kazini kwangu nikamfuata kwake. Nilipofika kwake tukapanda gari. Gari tukaja mpaka hapa. Kufika hapa nikapokewa na wazee kadhaa wa kanisa, wengi hata nishawasahau sasa hivi. Nimekuja hapa na kitambaa changu, nimefunga kitambaa kama Alshababu. Nimekivaa lakini ndani nina rasta. Sasa tena wao watumishi wa Mungu mitume wakaniambia, bwana hii kitambaa sisi hatuwezi kukusomea ramani mpaka uvue. Sasa makubwa tena hapo.
Nikavua kitambaa nikaweka pembeni bila kujisabu, sishaamua mwenyewe kuja. Katoa kitambaa nikaweka pembeni, kabaki na rasta zangu. Mitume bila kujali rasta wakasoma ramani yaliyokutwa. Yaani pale nilichanganyikiwa. Yaani walioniona, yaani kama ingekuwa sio ZumaridiNews zangu ingekuwa kichaa kuanzia hapa. Yaani ni saba, yaani nisema ni haya yote kweli yako ndani yangu da. Nimezunguka kwa waganga, nimekaa mpaka zaidi ya miezi mitatu nakaa kwa waganga. Kumbe mambo yenyewe ndo haya. Hii bangi. Basi tu yalionekana Mungu wa ZumaridiNews ameyatoa, ameyavunja. Kwa hiyo mimi nasema kwamba baada ya kumaliza hapa kaenda nyumbani, ila pia nasomewa ramani nilikuwa na kete ya bangi mfukoni. Hivyo unajua kwamba Mungu wa ajabu. Ila mitume walijua kabisa. Maana nakumbuka Ilini naye alikuwepo. Na yeye Ilini ndio alikuwa anasomea, ni yaani wale wanasimama anasoma yeye anaandika. Alijua kabisa kwamba bwana mtumishi kaja na bangi, lakini si unajua ugeni hawezi kukumbua pale pale. Katulia na bangi mpaka hata kwa mfalme baba nilikuja na bangi mfukoni. Wewe unadhani uliona? Uliona tu, sio kuzani uliona. Katoka pale nilivyomaliza hapo nimeshika kichwa nikaenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikakaa. Nikasema ngoja tu nimalizie kaka bangi kangu kitakuwa kamwisho hapa. Atukuzwe mfalme ZumaridiNews. Nikachukua kale kabangi bwana nikakawasha. Hasa tunavuta hivi. Sauti ananiambia kwamba tupa kabisa hiyo kitu. Yaani hiyo ZumaridiNews hataki na anakuona ataenda kakumbue. Nimeshangaa nimeiangusha chini. Kuiangusha chini nikaichukua yani nikaivunja vunja yani kabisa na zile lizi tunaenda lizi la vikatasi fulani vyekundu hivi. Nikachana nikachana nikatupa. Nikamwambia mke wangu bwana sasa hivi mimi na ZumaridiNews sivuti tena bangi. Mwanamke alishangaa sana sasa. Ah, kajamaa kameacha. Ambia mimi nimeacha tena, sitaki. Iliendelea hivyo na niliacha kabisa. Sio kwa ujanja wangu, ni ZumaridiNews ndio kaniachisha madawa hayo ya kulevya aina ya bangi. Atukuzwe mfalme ZumaridiNews. Kwa hiyo mimi ninachowasihi, mnanitazama hapo, mnonijua jina la mataifani Ashirafu, nazungumza hapa. Marafiki zangu tulikuwa navuta nao bangi kuanzia yani tuseme Tanzania nzima, kila sehemu nilipofika. Nyie mtajua mlikuwa mnaniita jina gani. Maana majina ya bangi huwa rahisi, unaweza ukaitwa jina wowote tu katika hata ukoo halipo unajiitikia, tunadi uende sana wenzio. Kwa hiyo nyie mtajua wenyewe. Ila mwenzenu bangi nimeacha, na sio kwa akili zangu, ila ni ZumaridiNews mwenyewe. Kaniachisha bangi, matakataka yote, sijui maugoro, yani matakataka yote nimeacha kabisa. Sasa hivi yani najisikia burudani. Kwanza mtu atakivuta mbele yangu aisee, akikaa vibaya nampiga ngumi yake ya Mungu vile. Nampiga kwa sababu yani ananiumiza kwenye akili. Yani akiyavuta karibu yangu kichwa kinaniuma. Kinaniuma mno. Kwa hiyo bangi sio nzuri. Bangi sio nzuri.
Katika maisha yako yote ya kuvuta bangi, ushawahi kunenepa hivi?
Mfalme, yani swali linaendana na wewe ulivyoniuliza. Sijawahi, kwa sababu mimi katika maisha yangu mimi nilikuwa mwembamba. Picha si mmeziona? Yaani mtu ukivuta bangi cha kwanza unafikiria kufuga rasta, yaani uwe na rasta. Kwanza ukiwa na rasta unajisikia burudani. Ukishavuta majani yako kazi ni kusokota. Kuna picha zimo nyingi, kuna nyingine ukuta nimesha nasokota. Kuna nyingine nimeliwasha kabisa. Na hata mfano wa kuliunda hapa ili mjue kwamba mimi nilikuwa natumia uwezo wa kunawaundia hapa ili muone. Ili wa huko mtaani sije kusema jamaa huyu katunga huyu. Ni kweli bangi nilikuwa naivuta. Je, mfalme waonyeshe.
Kuja ameona aonyeshe ili watu waone. Wavuta bangi waje kwa ZumaridiNews wakombolewe. Kuna msaada. Wavuta madawa ya kulevya.
Hii ni karatasi. Lakini karatasi hii ikikosekana rizla. Atukuzwe mfalme ZumaridiNews. Sasa katika uundaji unaishika namna mimi huwa natumia kutumia mkono huu hapa. Kwanza kuna kitu ile bangi naichukua naweka mfuko, naweka kwenye mkono, alafu naisaga. Unapoisaga hivi natoa punje zile, maana zile punje ukizivuta sikia zinapiga kama kelele kwa mwisho pa, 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 pa. Yaani unatoa kabisa zile chembe chembe zote, Alafu ukimaliza ule unga unaweka hapa, unaumimina. Ukishaumimina unaiunda. Unaianzia mwanzo huku, unaisokota huku tayari imeshajaa. Unakuja nayo, unakuja nayo fresh. Unakuja nayo. Naona. Nyie mnavuta bangi muache kabisa kuanzia leo. Unakuja nao namna hii.
Nakuja nao fresh.
Alafu hapo unachukua mate yako, yani ya mdomoni tu tena. Unapiga namna hiyo. Unaifanya hivi. Unaona sampo yake ilivyo? Alafu huku mwisho sitakuwa imeshajaa. Kwa hiyo unaifanyia hivi. Unaikunja hivi. Wavuta bangi mnajua, nikisema ni wasonte mtatoka wote hapo. Iko namna hii.
Uliokuwa wanavuta sasa wavuti.
Yaani mate masaa yote yani, kwa sababu hutaki kabisa hata ikae ovyo. Unaona ilivyo hivi? Hii ndio stick sasa, inaitwa stick bangi, yani inakaa hivi. Huwezi ukaiunda kama sigara, inakuwa hivi. Ukishamaliza kuiunda hivi, wewe unaweka mdomoni hivi. Unapiga kiberiti. Unapiga, unapiga, unapiga. Unaona kama inataka kulipuka moto, unachukua mate. Unapaka ili moshi usiende mwingi. Unaendelea kupiga. Sasa mpaka inafika hapa mwisho. Hapa kinaitwa kisheli. Wavuta bangi kazi mnayo mwaka huu. Kinaitwa kisheli. Iko namna hii. Unakashika hivi. Hivi. Yaani unavuta mpaka unasikia kwamba kuna kasehemu unaungua, lakini hata hujali kuungua, yani mpaka nabaki kajivu. Kutoka hapo sasa unatoa, unakaa safi. Naona mfano umeuona jinsi yanavyoundwa matakataka haya. Na kuna jamaa wangu mmoja kipindi niko Buzuruga nilikuwa ninavuta naye wakati nafanya kazi hapo Buzuruga, kuna gereji moja ilikuwepo ya chochochocho hivi. Yule bwana ni mgeni tu, kaja juzi kati, huko tulikuwa tunamuita kwa jina la mzee. Yupo hapa mzee? Mzee wa Buzuruga yule. Alikuwepo hapa bwana, labda kama atakuwa ametoka. Njoo basi ndugu yangu, hata tusaidiane hii mambo hii.
Piga makofi mbele za mfalme Zumaridi. Haleluya kanisa. Amen. Huyo ndio Mungu anayekomboa. Komboa kwa moto. Huo kwa
Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ujamaa mimi alikuwa patina yangu sana, alikuwa rafiki yangu. Yaani
na Musa naye njoo hapo. Unakuta kuta bangi.
Mungu naye wa ajabu sana. Huyu jamaa nimekuja kumuona wiki mbili zilizopita kwenye ibada, hivi ilikuwa ni Ijumaa.
Ilikuwa Ijumaa.
Kapanga mstari kuja kushikwa mkono hapa. Mimi nishamaliza nimekaa ng'ambo kule. Nikasema si mzee huyu. Kafika kwenye imani basi wakuvuta bangi wote tunakuwa tumeshakombolewa. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Yes, sasa huyu mimi nampa hii mic azungumze ambavyo alikuwa ananifahamu mimi. Ataelezea yeye hata dakika moja tu, sababu muda bado ni mwingi afu watu wengi. Utaelezea mzee ulivyokuwa unanifahamu. Sijakupanga ndugu yangu, ila unanifahamu. Mwana watu kwenye Star TV watasema amepanga hawa. Hatuna kupanga sisi hapa. Wewe bwana elezea ulivyokuwa unanifahamu mimi kiuhalisia, au sio?
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Kwa jina naitwa Richard Saguda, ila kwa jina nalofahamika naitwa Mzee. Huyu bwana tulikuwa tuna gereji yetu maeneo ya Nyakato Buzuruga stendi. Aliitwa na bosi wangu mmoja kuja kumnyoshea gari yake. Kipindi namuona alikuwa sio hivi ninavyomuona sasa hivi. Alikuwa ni mwembamba, alafu muda wote alikuwa anatembea na kamfuko kale ka 50 kamejaa bangi na lizila ndani yake. Kwa hiyo anapokuwa anachoma ile gari muda mfupi, tulikuwa tuna sehemu moja kama store hivi. Kwa hiyo masaa yote alikuwa anashindia kule store, kwa sababu pale sisi tulikuwa tuna ofisi ya kusafisha magari na vile vile Na mimi nilikuwa najihusisha husisha kwenye masuala ya kutengeneza magari. Sasa huyu bwana siku nakuja kumuona hapa nikashangaa sana. Huyu bwana ana kitambi, mbona hakuwa hivi? Nikasema hakika Zumaridi ni Mungu. Nikasema huyu bwana, na yeye akashangaa vile vile kuniona, akasema rafiki yangu, unaona umefika kwenye kanisa hapa? Nikamwambia eh. Akashangaa sana, yani hakuamini. Naona mimi kidogo mambo yangu sio mabaya, yanaenda tu vizuri. Ila nakushangaa sana ndugu yangu, sasa hivi una kitambi. Yaani haukuwa hivi kabisa, yani jinsi ninavyokufahamu. Asante sana.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Huyu ndio mzee. Nikichomelea nampa riziki na bangi anaunda huyo. Ili mimi kazi yangu isifanyaje, isikwame. Kwa sababu muda wa kutoka kazini tena niende nianze kuundaunda, muda unaenda. Kwa hiyo jamaa ananiundia. Afu naye anapiga, ameacha kwa sababu ya Zumaridi, sema ameshindwa kuzungumza. Naona anapiga mno. Sema ameacha kwa sababu Zumaridi lazima uache yote. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu mnanitazama hapa, Zumaridi ni Mungu. Mimi siku ya kwanza kuja nilishajua kwamba ni Mungu, maana nilikopita napajua na yeye ndo alioniokoa. Kwa watumishi wenzangu, mniangalie hapa, ase kuweni makini. Vijana wote wa mtaani, hasa tukienda Nyakato sokoni, wavuta bangi wengi kila sehemu. Acheni bangi, acheni madawa ya kulevya. Kuacha kwenu nyie ili msaada upatikane, sio kwa mganga kienyeji, ila ni kwa Zumaridi, Mungu wetu chini ya juu.
Amen. Shangilia.
Njoni kwa Zumaridi, mtaacha bangi, mtaacha madawa kulevya, mtaacha pombe, mtaacha machafu yote hapa. Maana hapa panahitajika uokovu. Mimi nilikuwa sijui maana uokovu, kwanza nashangaa tu leo kwangu. Uokovu ndio huu hapa. Acheni bangi kwa ajili ya Zumaridi, atawaponya na atawatolea magonjwa yote ndani. Maana bangi inaleta magonjwa. Kwa sababu mnapokuwa mnapeana mko watu watano, kwa mfano moja mpaka hapa. Yaani sigara moja mnavuta watu hata sita. Hapa mnagongea, unasikia tu mnafanya hivi hivi. Yaani mpaka nafika mwisho kibaki kichungi, mnaanza kuvutiana sasa. Kwa hiyo nashangaa mwenye TB anakuambukiza. Ila mimi namshukuru Zumaridi kaniokoa sana, sina TB. Mpaka nimekuja kufikia hapa nimeokolewa na Zumaridi. Sijaugua ugonjwa aina yote. Namshukuru Zumaridi. Amen.
Asifiwe Mfalme Zumaridi. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa nafasi ya kuweza kushuhudia ushuhuda huu kama mtumishi aliyetoka mahali hapa, kwamba hata mimi pia kwa upande wa maisha yangu, katika historia ya maisha yangu, hicho kilevi aina ya bangi nilikuwa nikitumia, ijapokuwa mimi nilikuwa nikitumia kwa masaa, nilikuwa na masaa, nilikuwa sivuti muda wote, na kwa muda wa masaa ambao nilikuwa navuta kweli kweli, mpaka inafikia hatua unakaa kwanza kwa muda dakika 15 kwa eneo moja umetulia, unasikilizia. Baada ya 15 kuisha ndipo unatoka unaweza kutembea. Na kwa mtu tu mwingine wa kawaida huwezi kunifahamu kwa haraka, labda kwa mtu ambaye ni mwanachama ambaye tunafanya kazi pamoja, ambao tunatumia hiyo nini bangi. Ilifikia mpaka hatua sasa kwamba nilikuwa navuta bangi tu ya kawaida, lakini ndio nafikia mpaka hatua yani inakuwa hainoki vizuri, mpaka unaamua kuchanganya kama mpishi na kwanza anaweka nyanya, kitunguu hivyo. Kwa na mimi sasa katika maisha yangu tu yani kutumia tu kwamba bangi tu kwamba ni moja kwa moja, ilikuwa inafikia mpaka hatua yani inakuwa yani kwamba yani haina raha. Nilikuwa nachukua sasa sigara kama Embassy, Sport hizi, unachanganya kwenye ile bangi unaitengeneza, basi unavuta, ndipo unasikia sasa kwamba ile morali inakuwemo kwenye ufahamu wako vizuri, mambo yanaenda vizuri kabisa, unatumia siku hiyo. Kwa hiyo nilikuwa natumia sasa ni kwamba hata kwa upande sasa wa shule nilikuwa naenda asubuhi lazima nitumie, yani ilikuwa lazima, siwezi kwenda shule bila kutumia. Kwa hiyo naamka asubuhi mapema, najiandaa saa 11 naitengeneza, navuta vizuri. Nikishamaliza sasa hapo ndipo naoga naenda sasa shuleni. Na asilimia kubwa ninapokuwa natumia nilikuwa nakaa kimya, nilikuwa siongei. Yaani nilikuwa kuongea kwa pana. Alafu mimi asili yangu nilikuwa sio mkorofi wa waziwazi, mkorofi wangu wa chini chini. Nikiamua kufanya ukorofi nafanya ukorofi. Hivyo. Kwa hiyo mimi uvutaji wa bangi nilikuwa navuta kweli kweli, navuta kabisa. Kwa sana kama shule nilikuwa naenda shule nafanya viburi vingi. Kuna matukio tu mengi ambayo nishafanya shule, lakini mama hata yeye hayajui. Mimi sio kufukuza shuleni nikaja nyumbani bila kujua alikuwepo nyumbani, alikuwa hajui. Nikaja tu akaniuliza pale tu nikampa tu juu nikampiga maneno ya chini basi kamwacha.
Nisho kufukuzwa shuleni nikaambiwa kwamba nifuate mzazi, na yeye hapo nyumbani alikuwepo, lakini nilimchukua kaka yangu alinifuata mimi. Kama bwana kumetokea moja mbili tatu, nenda. Akasema mzazi hayupo, wewe ndio mzazi wangu, twende. Nikamchukua nikampeleka, na mama alikuwepo lakini hajui, ndio anasikia leo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nimefanya. Kwa upande kweli wa bangi, yani bangi usipotumia unaugua. Nilikuwa najaribu kuacha kibinadamu, nilikuwa nashindwa. Nakuwa yani siwezi kibinadamu kuacha, natamani uache lakini huwezi. Kwa sababu ili ufanye kitu lazima na morali ndani ya mwili wako. Na mimi afu pia kitu kingine nilikuwa nasikia kucheza mpira, nilikuwa nacheza mpira kwa bila vitu vile huwezi. Na kwa upande wa rasta kweli huyu mtumishi wa Mungu alitoka hapa, ni kweli hata mimi nilifikia hatua nilianza kufuga zile nywele zile. Nilikuwa nafuga nywele. Nilikuwa na yo chini naziacha hapa juu, au wakati mwingine nilikuwa nazisuka. Nilikuwa nasuka muda wa usiku au navaa kofia, alafu nazifungua zinakuwa ndefu hivi. Kwa hiyo nilikuwa naziachia kwa njia hiyo. Pia sasa pombe nilikuwa natumia pombe na kunywa pombe natumia hivyo. Ila kwa bangi nilikuwa natumia mpaka nichanganye kitu kwa ndani, aidha sigara uchukua sport au embassy naweka kwa ndani. Ilifikia mpaka hatua sasa kwamba nilikuwa na hiari nikatumia mpaka hivi kuna haya madude ya makubeli sana nafahamu. Hayo tena pia watumia. Najua nilikuwa nachukua na yakausha na yachanganya mle. Kwa ukivuta hivyo unajisikia raha, unavuta, unalewa mpaka unahisi kizunguzungu, unajisikia vizuri, unatulia kwanza kwa muda ndipo unaweza kutoka kwenda sehemu yoyote kufanya kazi yako nzuri. Kwa yani hayo ndio maisha ambayo nimepitia mimi kwa upande wa uvutaji wa bangi. Lakini bangi sasa nilikuja kuacha baada ya kufika hapa kwa Mfalme Zumaridi. Kwa mimi nyumbani niweze kupata matatizo baada ya kuugua sasa, ndipo sasa nikafikia hapa kwa Zumaridi, ndipo akaweza kutoa hiyo roho ya bangi ndani yangu mimi, nikajikuta nipo huru. Niliugua, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, nimelala tu asubuhi, ni kwamba nimelala usiku, nimeamka hivi asubuhi tu nilikuwa mzima afya nzuri tu, kwamba yaani kwamba sina ugonjwa wote. Ila tatizo sasa nilipoamka asubuhi nikajikuta mdomo wangu umeenda upande. Unaona? Sasa nikashangaa kwamba sasa mbona, ila ni mwili wangu ulikuwa vizuri tu, mwili ulikuwa vizuri. Nilikuwa sina malaria wala maumivu aina yote sina, ila tu mdomo wangu umeenda upande. Nilikuwa nashangaa hii kitu gani? Lakini sasa kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo hali inazidi kubadilika. Sasa pale nyumbani tulikuwa tunaishi watu wawili, mimi na kaka mkubwa. Sasa baada ya hapo ikabidi nimuite kwamba bana, kumetokea hivi mimi upande wa mwili wangu. Akaniambia sasa bana, cha kufanya tumia dawa ya kienyeji. Nikamkatalia kwa mimi hapana dawa ya kienyeji. Kwamba mimi bana, nikamkatalia kwamba mimi siwezi kutumia dawa ya kienyeji. Cha kwanza labda kwanza nianze na Mungu. Kwamba mimi bana, kwanza nianze na Mungu. Nikishindwa kwa Mungu ndipo asiende kwa mganga wa kienyeji. Basi akawa mkali kiasi fulani hivi, lakini mimi nikawa nimekataa kwamba hapana, ngoja kwanza kajaribu kwa Mungu aliyemtibu mama yangu, endapo atanifanikisha basi, ila asiponifanikisha basi nitaenda kwa mganga. Lakini sasa ndani ya roho yangu mimi nilikuwa naumia kwamba hivi mtu alinifanyia hivi ni nani? Ina maana mtaa mzima wote huu tu. Kwa hiyo yani ndio mimi tu mnaona mimi. Kwanza nilikuwa ni hali ya kuumia na hasira nyingi sana. Baadaye sasa nikawa nimempigia mama siku ya Jumapili jioni kwamba mimi bwana kuna kitu ambacho kimenitokea na mwili wangu kwamba nimeugua. Akaniambia basi njoo huku, nilikuwa nimepanda gari nimekuja mpaka huku. Jumatatu nikafika hapa kaonana na mfalme, nikamwelezea kila kitu, nikamwambia. Sasa ndio wakati sana, maana kila masaa anavyozidi kwenda siku ndivyo ugonjwa uzidi kukua unakuwa. Nifikia mpaka hatua sasa hata jicho moja la kulia likawa yani halifumbi, linafumbua muda wote. Nilikuwa napata shida kulala, nilikuwa ni shida. Nikafikia mpaka hatua sasa kwamba hata baadhi ya maneno mengine kuyatamka ikawa ni shida. Yaani baadhi ya herufi zingine kuzitamka ikawa ni shida, maana kwamba kuongea ikawa ni shida, au kula hasa vitu ambavyo vinavyomiminika kama maji, chai ilikuwa ni shida kunywa. Ilikuwa ni shida. Sasa akaniombea mfalme siku ya Jumatatu, akaniombea sana. Ila sasa akaniambia hivi, nenda nyumbani, ila sasa inabidi urudi kwa ajili ya maombezi, maana tukio ukae eneo hili utulie, nikuombee ili uweze kupona, ndipo utarudi nyumbani. Nikasema sawa. Nilikuwa nimerudi mpaka nyumbani. Sasa nikaongea na kakaangu, je, sasa nikamwambia kwamba mimi bwana nimefika kwa nimeombewa na Zumaridi, amesema hivi niende nikaombee kwa muda, nikishapona nitarudi kuendelea na kazi zangu. Akasema basi nenda. Nilikuwa nimekuja sasa, nimekaa kwa muda huku, nimeombewa na Mfalme Zumaridi. Alikuwa akiniombea maombi kila siku hapa mahali hapa, akiniombea mafuta, maji, hata pia na sabuni, ndio ambao niliponya. Sikupewa mzizi wala madawa wala chochote kile, hapana. Ila Mfalme Zumaridi alinipatia maombi na pia kunijenga kwa maneno. Hivyo alinijenga. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nimepona kupitia maombi yake mpaka yaani kwamba ilikuwa ni muda mrefu kwa ananiombea, nakuja ananiombea, ananiombea, rudi nyumbani ananiombea hivyo. Nimekaa hapa.
Nikafikia mpaka hatua nikapata uzima nilionao huko, hata kiu sasa ya bangi akaitoa na kila kitu chote akatoa, nikajikuta niko huru kabisa mpaka sasa hivi. Namshukuru Mfalme wa Zumaridi. Na ndipo sasa mimi nikaamini kwamba kumbe duniani yupo Mungu ndani ya Zumaridi. Yaani mimi katika maisha yangu nilikuwa siamini kama Mungu yupo, maana mimi katika familia yetu mimi nilikuwa siabudu, nilikuwa mpagani tu. Na katika familia yote watoto Mama Esther wote walibatizwa kwa maji mengi, mimi nilikataa, nilikuwa sisali. Ila nilipofika hapa sasa Mfalme wa Zumaridi, ndipo nikaamini kwamba kumbe Mungu yuko duniani ndani ya Zumaridi, na ndio maana nimekaa hapa na muabudu kwa kila alichonitendea.
Kwa sasa hizi unafumba macho.
Sasa hivi kama kweli nafumba macho na lala kila kitu.
Mfumba leo.
Nimefumba. Yaani sasa
Na mara kwanza pili ndio ulikuwa uweze kufumba.
kweli, yani kwa mara ya kwanza nilikuwa siwezi kufumba. Hiyo naoga nilikuwa siwezi kufumba, hata kulala nalala kwa shida. Maana nilifikia mpaka hatua sana kwamba hata sikio la upande wa kulia lilikuwa yani hali ya kutokusikia vizuri. Maana siku ya kwanza kipindi mfalme ananiombea, aliniambia kwamba watu yani walikuwa wametengeneza ugonjwa kuparalyze. Yaani sehemu moja ya upande wa kulia, yaani viungo vyote vya huku viweze kuparalyze. Sasa baada ya kuniombea sasa ndipo sasa nikafanya nini, nikafunguliwa. Ila nilikuwa sifumbi macho, jicho moja nilikuwa nifumbi. Nikioga ndivyo nakuwa naumia hivyo nalia hivyo.
Yaani ngozi kama imeenda hivi. Imechukua ngozi ikaja huku. Kwanza ni vigumu kufumba, alikuwa hivi. Au kupiga picha. Alikuwa ni ngozi imejivuta hivi, imekuja hivi. Hawezi. Kufumba hawezi. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Kwa sasa hivi tuko safi.
Sasa hivi niko safi. Na mimi naomba tu kwamba wale ambao wanatumia bangi na vitu vingine waje kwa Mfalme Zumaridi wapone. Huyu ni Mungu. Amen. Barikiwe.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.